Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, basi ni kusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea kuelekea katika msimu ujao 2024 2025. Tayari vilabu vipo pre-season kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao ili kuweza kuona watamudu vipi ekaeka za msimu ujao. Ikumbukwe Young Africans wana kibarua CAF Champions League, hivyo wanahitaji zaidi mazoezi ya kutosha ili kuweza kufanya vizuri katika mashindano hayo. Lakini issue nzima ni kufunguliwa kwa aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Haji Sunday Manara. Ikumbukwe Haji Sunday Manara alifungiwa kushirikiana na mambo ya kisoka tarehe 21 mwezi wa 7 2022 kwa kosa la kumtolea maneno yasiyofaa rais wa TFF Wallace Karia katika mechi ya fainali ya kombe la Azam iliyopigwa jijini Arusha. Manara alipatikana na hatia hiyo ya kumtishia na kumdhalilisha Karia siku ya Jumamosi Julai 2, 2022 kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha wakati wa mechi ya fainali kati ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, hivyo kupelekea kufungiwa kutojihusisha na masuala ya kisoka ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na faini ya shilingi milioni 20. Baada ya miaka miwili kukamilika, kwa maana ya hukumu hiyo iliyotolewa tarehe 21 mwezi wa 7 2022, na leo ni tarehe 22 mwezi wa 7 2022, siku moja mbele. Kwa maana hiyo Haji Sunday Manara amemaliza hukumu hiyo na anarudi kwenye nafasi yake ya usemaji, Wanasema ni Return of the King, kwa maana anarudi kwenye ile nafasi yake na ni kuelekea katika wiki ya mwananchi ambayo itaanza juma lijalo. Hivyo Young Africans wana kila sababu ya kumkaribisha kwa mara nyingine Haji Sunday Manara kuwa msemaji wa klabu hiyo kuelekea katika wiki hiyo, lakini pia kuelekea katika michezo mbalimbali watakayoshiriki, michezo ya ndani lakini pia na ile michezo ya nje. Ikumbukwe Haji Sunday Manara ni miongoni mwa wasemaji ambao wana kipaji cha aina yake, amekuwa akifanya makubwa pindi yupo Simba Sports Club akihamasisha kuhakikisha viwanja vinajaa. Hivyo Yanga wamepata mtu mwingine mpya katika idara ya uhamasishaji kwa maana ya msemaji. Je, Ally Kamwe ataendelea kubaki kama msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa au Haji Sunday Manara atachukua nafasi hiyo, au wote wawili watakuwa katika nafasi ya usemaji kama ilivyo kwa upande wa pili Azam FC ambayo ina Zaka za kazi, lakini pia kuna Hashim Ibwe. Wote hao wanashika nafasi ya usemaji pale klabuni. Hivyo Dar es Salaam Yanga Africa, ujio wa Haji Sunday Manara katika nafasi hiyo na baada ya kumaliza kifungo chake ambacho alikimaliza jana Julai 21 mwaka 2024 baada ya kutimia miaka miwili aliyofungiwa kutojihusisha na masuala ya kisoka, lakini pia na baada ya kulipa faini ya shilingi milioni 20. Hivyo Dar es Salaam Young Africa kwenye miaka hii miwili wamepata mafanikio makubwa, wamebeba kombe la ligi, lakini pia wamefanya vema katika mashindano ya kimataifa. Hivyo ujio wa Haji Sunday Manara pale unaenda kuongeza kitu, hasa uhamasishaji lakini pia kuwapa morali mashabiki, wachezaji, benchi la ufundi na wengine wote ambao wanaisapoti klabu hiyo. Nini kitaenda kutokea? Salia hapa, yote nitakusogezea hapa, updates zote utazipata hapa. Cha kufanya usisite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea. Asante na nikutakie siku njema.